Al Kheri Online TV.
Tumeona hamu yako na mapenzi yako ya maendeleo ya nchi hii. Sisi hapa tukikusanya michango yetu kila Ijumaa, tunaendesha shughuli zetu za msikiti, lakini ziada tunafanya katika mtaa. Kwa hiyo tunafanya mambo ya msikiti na ya kijamii ya mtaa. Lakini umekuja kiongozi wa nchi, tunasema yetu sisi ni madogo, yako wewe makubwa. Hicho hicho tunachokusanya, basi na sisi tumesema tutoe 500,000 ukafanye jambo lolote la maendeleo. Hatukuandika jina kwa sababu hatujui tunaielekeza wapi, lakini msikiti umetoa hichi hichi kidogo. Na humu ndani mna shilingi 200, 300, watoto wa mtaa huu wanachangia. Mtoto anabana pesa yake ya skuli, ikija Jumaa anatia. Tukikusanya hapa utaona 200, 200, 200. Lakini hizo zote ni kwamba watoto washakuwa na utamaduni wa kuchangia na wanajua haipotei, inakwenda humu. Kwa hiyo na sisi tunaomba upokee hizi 500,000. Chochote tulichokifanya cha maendeleo hata kama ni kidogo, lakini tunajua kama kuna tofali moja hapa lilifanywa lilichangiwa na Masjid Nabawi.
Kawaida mara nyingi huwa misikitini kwetu huwa tuna shida mbalimbali, lakini bahati nzuri leo hapa umepewa wewe mchango au sadaka za waumini upeleke katika huduma nyingine. Hii ni neema kubwa, na kweli wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kwamba wana haja ya kuelezea.
Lakini kama alivyosema katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti kwamba mara nyingi nikienda kwenye misikiti basi huwa ninapewa maombi, tunaomba madrasa, tunaomba nyongeza msikiti, tunaomba hili, tunaomba lile. Hii mara ya kwanza nimekwenda kwenye msikiti nikapewa mie mchango. Alhamdulillah, nakushukuruni sana, nakushukuruni sana, na nataka nikuhakikishieni kwamba mchango mlionipa si mdogo, mkubwa, na hichi kitaenda kusaidia wengine. Nitakifikisha kwa watu ambao wana mahitaji ya kiwango kama hichi. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.